Wadada Center, mada ya leo inasema dada anajua umuhimu wa bosi na bosi anajua umuhimu wa dada, shida iko wapi? Mi naweza kuizungumzia kiujumla sana. Kwanza lazima kuelewa kwamba kujua ni kitu kimoja, lakini kuna kutambua, kuna kufahamu. Kwa hiyo kujua ni kitu kimoja, alafu kuna kufahamu, kuna kutambua na kuna kuelewa. Kwa hiyo hivi vitatu vinakuja na dhana ya uwajibikaji na utekelezaji kwa pande zote mbili, kwa maana ya kwamba kama bosi anatambua, anaelewa, anafahamu umuhimu wa dada, atamtimizia vile vitu ambavyo dada anahitajika kutimiziwa, kwa maana ya kwamba atampenda, atamheshimu, atamthamini. Vikifanyika hivyo, eventually atakuwa anatimiza wajibu wake. Na kwa dada vile vile, akiwa anafahamu, anatambua, anaelewa majukumu yake, atayatekeleza kama ambavyo inahitajika. Kwa hiyo vitu gani vinaweza kuchangia kama ikiwa hao watu wote wanatimiza majukumu yao, kwa maana ya kwamba bosi anatimiza wajibu wake kwa dada na dada anatimiza wajibu wake kwa bosi? Mi nadhani kuna hizi external factors, mambo yanaweza kuwa nje ya yale mazingira. Kuna vitu kama tuseme wanafamilia, either kuna ukiacha yani wale kwamba baba, mama na watoto, kunaweza kukawa kuna ndugu wanaokuja mara moja moja, au kuna ndugu ambaye anaishi pale. Sisemi kwa ubaya, lakini wengi wanakuwa sio wa msaada sana, wanaweza kuchangia katika kuvunja yale mahusiano kati ya bosi na dada. Either anaweza kumjaza upepo dada, au akawa anakujaza we maneno bosi. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kunatengeneza kama tension fulani. Lakini sio hiyo, kuna scenarios ambayo hata mimi nilihangaika nayo sana kabla ya kupata hapa msichana. Wadada kuwa wawili ni changamoto sana kama ikiwa hawaelewi majukumu yao, kwa maana ya kwamba wanaweza kujazana ujinga au kuharibiana. Dada anatoka, aidha anamwambia yule mwenzie kitu tofauti na bosi alivyosema, au bosi anaambiwa na mdada kitu tofauti kuhusu mdada mwingine. Kwa hiyo hii inaweza kuharibu mahusiano ya watu wawili. Lakini ukiacha hiyo, wadada pia kutafuta nje, wanaweza kutoka kwa majirani, unaweza kutafuta maneno hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwisho wa siku havijengi na hauwezi kufika mbali katika hiyo kazi. Labda kitu kingine ni mazoea ya kazi. Wadada wengi wanaanza vizuri wakiwa wanafanya kazi, na ile ni muhimu sana kuzingatia, kwa sababu uzuri wako wa kazi ndio uliokufanya bosi akakuthamini. Kwa hiyo kama kuna kitu mnatakiwa wadada, nadhani pia ni sehemu ya hii semina kujaribu kuwakumbusha wajibu wenu, lakini nyinyi pia kukumbuka, yani kuto kuleta mazoea. Vile vile ulivyokuja kwenye kazi yako unatakiwa udumu na ikiwezekana kuboresha zaidi. Ni hayo.